Okay, lakini kuna tukio limetokea la wewe na mkwe wako Latifa.
Ah.
Latifa analalamika huhudumii familia.
Mm.
Wewe ndo mhudumu mkuu wa familia yake saizi?
Labda mimi ndo niliyemzalisha.
Mm?
Mm.
Wewe ndo uliyomzalisha?
Mimi ndo niliyemzalisha labda.
Mm.
Mm.
Sasa inakuwaje?
Eh.
Kwa haraka haraka.
Kwa sababu kama anakuja kudai matumizi, ina maana mimi si ndo baba mtoto.
Mm. Mm.
Eh.
Anakwambia umemchukua Hasani.
Yaani watu wengine kama punguani.
Mama Hasani.
Eh?
Anakwambia umemchukua Hasani.
Aha.
Sasa ninaomba hela ya matumizi.
Sasa hela matumizi si nimempa.
Cha kwanza, amethibitisha vipi kwamba wewe ndio uliomchukua Hasani?
Ah, sasa yesi ana ya akili za kitoto, akili sijui za kijinga, anaona mimi nimemfungia Hasani humo ndani.
Mm.
Kwa hiyo leo kaja kudai matumizi, nimempa buku tena jingi sana.
Yani hapo kipindi unatoa pesa, sisi tukaanza kujiuliza maswali mengi sana. Kama ni kweli huyu mama hajamchukua Hasani, kwa nini asingemwelekeza Hasani alipoenda akampe hela ya matumizi?
Hawezi kumsumbua mwanangu, yuko bizi anafanya kazi. Hela za matumizi, hela za matumizi, kwani mtoto hali?
Mm.
Yule mtoto haendi chooni. Mbona anapendeza namna hiyo?
Eh?
Eh? Yaani yule ni usumbufu tu. Wanawake wangapi wanahudumia watoto wao wenyewe?
Mm.
Eh, wangapi?
Lakini wewe unavyohisi mara ya mwisho kuonana na yule mjukuu wako ilikuwa lini?
Jana nimemwona mjukuu wangu yuko vizuri kabisa, amependeza.
Mlipishana barabarani au
Eh, tena kaniamkia, shikamoo bibi.
kumbe mwenyewe anakutambua kabisa kama bibi?
Na ananipenda kweli mjukuu wangu.
Eh.
Eh.
Sasa kwa nini usingempatia hata hiyo buku mjukuu wako kwamba nenda nyumbani ukale?
Ndio hiyo nimempa mamake akamnunulia mjukuu wangu vitafunio na sukari robo.
Latifa analia kwamba wanaishi maisha ya kuteseka sana.
Sasa
Kumbe Hasani alikuwa ni mhudumu mkuu wa ile familia.
kama walikuwa wanamtegemea mwanangu aende chooni, ndio imeshakula kwao.
Mm. Sasa unafanyaje kuweza kumnusuru yule mjukuu wako?
Eh. Nitamchukua.
Latifa hawezi kukubali.
Basi akae naye, amlee.
Mm.
Wangapi wamelea watoto wao wenyewe?
Mm.
Eh, mama amemlea mtoto mwenyewe mpaka amekua.
Mm.
Sasa pale mtoto anakula kiasi gani? Ndoo moja.
Lakini hauoni mtoto anayelelewa na mzazi mmoja kidogo huwa inakuwa sio nzuri kwa maadili, pia hata heshima. Anaweza akafikia hatua akaanza kumkataa hata baba yake.
Tena wanakuaga na akili sana.
Mama Hasani asije akafanikiwa akakwambia bana, mimi huyu baba simtambui kabisa, hakunihudumia kwa lolote. Mama ndio alikuwa anahangaika kunihudumia.
Hakuna mtoto anayemkataa baba yake hata siku moja, hata umshinikize kiasi gani.
Wapo. Mm. Kwa nini sasa msikie karibu na yule mtoto ili akajua hata upande wa baba pia na wao wananikumbuka.
Kwani
Angalau hata siku akija kufanikiwa asije akawasahau.
yule mtoto haoni?
Mm.
Haoni. Si anaona?
Eh.
Si anasikia mamake anayoyaongea, anavomponda babake.
Eh. Eh.
Hawezi kumkataa babake.
Hawezi kumkataa.
Eh, Latifa ni mtu wa kuropoka ropoka mbele za mtoto.
Lakini sisi tunavyoamini anaweza akamkataa baba yake. Kwa sababu baba yake yuko mbali sana na yeye.
Hawezi. Hawezi kumkataa. Kwani babake alivyokuwepo mbona matumizi na alikuwa anamchukua mpaka anampandisha kwenye pikipiki?
Sasa kumpandisha kwenye pikipiki hiyo sio matumizi.
Alikuwa anatoa matumizi Hasani, we ni mbishi sana.
Eh.
Alikuwa anatoa matumizi. Latifa anapenda kuchafua sana watu.
Eh. Kwa tuseme
Anapenda kumchafua sana Hasani. Na hichi kitu kinaniuma sana.
Kwa tuseme Latifa anawakosea.
Eh.
Mm. Lakini sio kwamba anawakosea kivile, sisi wenyewe ni mashuhuda.
Mm.
Tunashuhudia yote yanayoendelea Mama Hasani.
Basi kama unashuhudia hamna shida.
Mm.
Mm.
Basi sawa, lakini Mama Hasani sasa utuambie mipango ipo vipi kuweza kumnusuru Latifa kwanza. Unajua Latifa anampenda sana Hasani.
Mm.
Unafahamu hilo?
Silifahamu ndo nalisikia kwako.
Latifa anampenda sana Hasani na ndio maana Latifa aliposikia Hasani ameenda kutafuta mwanamke mwingine, unakumbuka alikufuata wewe, ikabidi mkae chini muweze kuongea.
Si wanafiki, mnafiki.
Mm.
Eh, na mimi sitaki.
Sasa unafanyeje kuweza kuwarudisha hawa vijana wako? Ninaamini wao ni vijana wako.
Mm.
Japokuwa Latifa kuna muda unasema hana nidhamu, ila nadhani Latifa unamfahamu vizuri. Unafanyaje kuweza kuwarudisha waweze kuwa pamoja na mwanao Hasani? Maana najua wewe ndio ulioshika upande wa makali ya panga. Ukiamua lolote linaweza likawa.
Nyumbani kwangu simtaki Husna, simtaki Latifa.
Wote huwataki.
Eh. Na hapa ninavyosikia, ninavyojua, Hasani hawataki tena. Mm. Simtaki Husna, Hasani, nani hii Latifa.
Bana umtaki. Kwa hiyo wote huwataki.
Eh, kwangu wasilete kwato zao kwangu.
Sasa wewe unataka wafanyeje?
Eh, wakatafute maisha, kwani wanaume wameisha?
Mm.
Wapo kibao wanaume.
Lakini fujo za Latifa unazifahamu vizuri.
Poa tu nazo yani tena sasa hivi akija ile miti yote itamwangukia yeye.
Sasa tuna anyway, sisi kabla hatujaondoka, lakini mama Hasani ninaomba tuondoke na maneno machache sana, kwamba cha kwanza kabisa kwamba yule mjukuu wako anaishi maisha ambayo sio mazuri. Kama umemwona.
Anaishi vizuri tu.
Anaishi maisha ambayo sio mazuri, ikiwa na maana kwamba hata malezi anayoyapata sio malezi anayostahili ayapate. Sawa. Kama mzazi inabidi ukae chini utafakari kitu kama hicho. Sawa. Jambo la pili, tayari Hasani alikuwa katika mahusiano. Ni kama kweli umeamua kumchukua Hasani, inabidi tu kweli uamue tu basi mimi naomba nimrudishe Hasani. Lakini kuna watu wanauliza pikipiki ya Hasani ipo wapi? Sisi tukasema acha tuende kwa mama yake, tutaongea naye, tumuulize mama yake mzazi, yeye ndio mwenye jukumu la kutuambia pikipiki ya Hasani ipo wapi.
Anayo pikipiki Hasani ipo na anayo mwenyewe pikipiki yake. Na pili, Hasani mimi sijamficha. Hasani yupo kwenye shughuli zake, mtakuja tu kumuona. Na tatu, mimi hawa watu wawili Husna na huyo Latifa nyumbani kwangu mimi siwataki.
Kuhusu pikipiki, kama nataka kusema Hasani alisafiri nayo.
Pikipiki kamwachia mtu deiwaka.
Sasa sisi tunaweza tukaiona.
Mtaiona wala mtamsijali.
Kwa hiyo hizo pesa huwa zinaenda kwa Hasani au zinakuja kwenye familia hapa?
Tena itapita muda si mrefu hapa. Sijajua mimi makubaliano yao wawili. Na pisipendagi.
Kwa kumbe wao ndo walikubaliana.
Kwa hiyo mimi sitakagi kuingilia mambo ya mwanangu ya pikipiki yake. Sababu alinunua mwenyewe na huyo Latifa sijui anavyosema ni ya nani.
Lakini pikipiki nasikia sio yake. Pikipiki ya Latifa, na ndio maana Latifa kila siku anakuja kuomba matumizi kwa Hasani.
Basi alimpenda mwanangu akamuhonga, ni vizuri pia.
Na kuna muda umemtukana unamwambia Latifa wewe huna hela, wewe Latifa maskini. Sasa maskini amemnunuliaje pikipiki?
Ni mapenzi yao, wamependana.
Basi sawa mama Hasani, naamini kuna watazamaji walikuwa nakutazama mwanzo mpaka mwisho. Watu wametoa ushauri mwingi sana, lakini kubwa zaidi watu wanasema kama ni kweli umemchukua Hasani, umefanya jambo ambalo sio la busara sana.
Wataona kama nimemchukua au sijamchukua. Pia nawapenda sana mashabiki zangu.
Yaani umemchukua kama hujamchukua, yani bado unawaacha njia panda watazamaji.
Ndio maana nasemaje, wataona kama nimemchukua au sijamchukua.
Yaani ukiwa na maana kwamba Hasani kuna siku atakuja kuibuka tu.
Kwa nini asije? Atakuja.
Bana. Mtazamaji, sisi tunafika mwisho wa exclusive yetu na mama hapa, mama Hasani. Kubwa zaidi ni kutoa shilingi 1000 ya matumizi bana. Hii leo ni mpya, hii ni mpya.
Tena nyingi sana.
Mama Hasani, 1000 ya matumizi?
Na chenchi inabaki pale.
Mtazamaji, hii leo ni mpya, mpya. Asante, endelea kufuatilia chaneli yetu.